يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من عذاب النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa katika masiku pana siku ya kufaa kuwa ni siku ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, basi leo iwe ni miongoni mwa siku hizo. Na kama kuna siku ambao zafaa mtu kuwa na furaha sana, basi siku ya leo iwe miongoni mwa siku za furaha sana kushinda siku nyingine. Kufaa kwanza kumshukuru mstahiki wa kushukuriwa ambaye ni Shakuru, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa jumuiya yote hii, mkusanyiko wote huu, wote wameukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye siku 30, na hilo linamfanya aliyeafikiwa kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Qur'ani tukufu imeeleza hivyo, walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum la'allakum tashkurun, ili mukamilishe idadi. Tumekamilisha, walillahi alhamdu wal minna, na mumuadhimishe Mwenyezi Mungu. Ni hii taadhima kubwa ya leo ya kumwadhimisha Mwenyezi Mungu na kumtukuza, ili ile shukurani ipatikane la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwenye kukamilisha ibada kama hii. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 92 Suratul Anbiya asema, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, hakika umma wenu huu ni umma mmoja, wa ana rabbukum fa'budun, na mimi ni Mola wenu mlezi niabuduni. Umma mmoja unaotakiwa kiibada kwa amri iliyoko katika aya hii yenye Mungu mmoja alobainisha yeye mwenyewe, mimi ni Mola wenu mlezi niabuduni. Ni uhakika Mungu wetu ni mmoja, dini yetu ni moja, mwelekeo wetu ni mwelekeo mmoja wa kuelekea katika swala zetu. Ndugu katika imani, umoja huu aloutaja Mwenyezi Mungu katika hii aya, ikiwa yeye ndiye Mola wetu, umesukwa kwa undugu. Undugu katika Qur'ani tukufu, Mwenyezi Mungu aliposema hivi, innamal mu'minuna ikhwa. Sikia vizuri sana, innamal mu'minuna ikhwa. Kuna fa aslihu baina akhawaykum, kuna faman ufiya lahu min akhihi, kuna wa kuntum bi ni'matihi ikhwana. Undugu huu ni undugu wa kisanii ama upeo wake huu undugu umesimama kwa misingi gani? Hapa ndipo tunataka leo meseji hii tuichukue vizuri sana. Qur'ani imesema ikhwana faman ufiya lahu min akhihi fa aslihu baina akhwaykum. Huu ni usanii ama huu ndugu umefikia kwenye upeo gani kwa mujibu wa Qur'ani tukufu? Kwanza kwenye hii 92 Suratul Anbiya, sahibu tafsiri al-Muyassar Asema fahaulai lambiyau jamian dinuhum wahid, hawa manabii wote dini yao ni moja. Hawa manabii wote dini yao ni moja. Kisha akasema sahibu tafsiri al-Muyassar, wallahu subhanahu wa ta'ala huwa rabbul khalqi fa'buduhu fa'buduhu la tushriku bihi shay'an au la sharika lah. Huu ni Mungu wao, mwabuduni, msishirikishe na kitu chochote. Tayib. Rabitatul ukhuwa alislamia, mafungamano ya undugu wa Kiislamu umetoa picha gani kwa maneno gani? Kisha ndiyo undugu wa kihakika tutakiwa kuwa nao, ama tufanya ni undugu picha tu ya maneno? Sema rabitatul ukhuwati alislamia ni rabitatun la mathila laha. Hapa tunapotaka mafungamano ya undugu wa Kiislamu ni mafungamano usokuwa na mfano. Sasa tunataka hapo usokuwa na mfano. Kisha huyu mwanachuoni akasema tena, na athari yake ni ya kina, si kama mafungamano wala ushikamano mwingine wowote wa kushinda rabitatul ukhuwati alislamia. Safi. Mtume aliposema almuslimu akhul muslim, Muislamu ndugu wa Muislamu, undugu wa upeo gani? Undugu wa misingi ya undugu uliosukwa kwa mitumbuko ya Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam huitwa undugu.